To the Osmond Soka. Make some noise tafadhali. Make some noise tafadhali. Make some noise. Osmond Soka. Wow. Wote, wote.
Bana, mambo vipi? Mko poa? Poleni kwa safari. Maana da ukitoka sehemu moja kwenda nyingine ni unasafiri. Mimi naitwa Osmond Soka, natokea Mwanza, huwa nachekeshaga watu na mali zao. Mmekuja na mali zenu? Kama mlivyoambiwa nilishinda mshindi wa tatu last season. Yaani kweli nilishinda mshindi wa tatu, nikapewa ofa ya kupanda ndege kurudi Mwanza. Which is ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kupanda ndege. Hivi unajua mna kazi ngumu kama ndio mara yako ya kwanza kwenda kupanda ndege? Kwanza ndege imeandikwa inaondoka saa 3 kamili. Mimi nishazoea mabasi saa 10 asubuhi. Saa 11 nilikuwa nishaamka niko airport. Nasubiria ndege. Nimefika pale namuuliza yule dada pale ambaye anapokea watu, dada samahani, ndege iko wapi? Au bado iko Kaosh? Nikafika pale dada akaniambia subiri usiogope ndege inaondoka. Sasa mimi ni Mchaga. Wachaga sisi na Wapare ni watani. Umeshaelewa? Sisi na Wapare ni watani. Sasa aliyekuwa anaendesha ile ndege ni Mpare. Mimi ni Mchaga. Siti niliyokuwa nimekaa mimi ni siti ya mwisho kabisa kwenye ndege. Which is ndege ikiwa inaondoka, mimi sijawahi ku experience inaondokaje. Sasa ndege ikaanza kuondoka pale, kwanza amekuja pale pale anaongea kwanza Kizungu. Your pilot today will be Joseph Mshana, will fly from Dar es Salaam to Mwanza this time, this time. Najua ambao mmepanda ndege mnaelewa, ila wenzangu ambao hamjapanda ndege mnateseka. Ndege ikaanza kuondoka. Ndege imeanza kuondoka, imeondoka, ishatoka ardhini, iko hewani. Lakini huku kwangu nyuma bado pako chini. Kimoyomoyo najiuliza, huyu Mpare ana masiara na mimi? Huyu Mpare anataka aniue. Nusu nimpigie kelele, wewe Mshana, nyanyua na huku nyuma. Nikatoka Dar nikafika Mwanza. Nimefika Mwanza, kiuhalisia nilikuwa nimepewa milioni 1. Ile milioni 1 nilipopewa na Unitalent kutoka CRDB na wengine, nikaanza kupigiwa simu na ndugu, jamaa na marafiki popote pale waliko, kutoa ushauri na dukuduku zao juu ya milioni yangu 1. Krang, krang. Soka kwanza wamekupa hiyo hela, wengine ni matapeli. Nikamwambia wamenipa hiyo hela, nikakata simu, nikapokea simu nyingine. Soka, inabidi utulize akili yako baba. Milioni 1 sio kitu. Inabidi upunguze marafiki kadiri uwezavyo. Watakuja watu wengi wakitaka uwasaidie pesa baba. Ila Soka unaweza ukanisaidia 10,000 hapo. Nikafika Mwanza. Unajua na pia ukipata hela kama hizi, ndugu yangu, ngoja niwashauri, usije ukalogwa, ukachanganyikiwa, ukavurugwa, ukamkopesha baba yako hela. Mimi nilimkopesha baba yangu hela. Hivi unajua hamna kitu kigumu kama kumdai baba yako hela. Unafika pale unamwambia baba, baba samahani, nina shida na ile hela. Ah, huku ndani hauli au unataka kuhama? Nikamwambia hapana baba, ni kwamba ninataka. Inabidi sasa uanze kumpa vitisho ili akupe hela yako. Ah baba, unajua bado mimi sijalipa kodi, bado mimi sijui sijafanyaje. Lakini babangu kiuhalisia kunipa hela, na babangu ni mtu ambaye mimi na yeye tuna masiara sana. Siku mimi na yeye tumetoka hospitalini tunarudi nyumbani. Siku njiani tunarudi nyumbani, nilikuwa sijala kuanzia asubuhi mpaka tunatoka hospitalini. Tumefika sehemu wanauzauza chipsi, wanauzauza maandazi, kuna harufu kweli. Tumefika pale akaniuliza, unasikia njaa? Nikamwambia ndio baba, nasikia njaa. Ah, tembea haraka haraka tukale nyumbani. Kulikuwa kuna haja ya kuniuliza kama nasikia njaa? Tukiachana na hayo yote, ladies hi. Mpo? Ila wadada sijui aliyowaumba aliwaumbaje. Hivi unajua wadada mnapotutumiaga sisi wanaume message au kwenye message inakuwa na maana gani? Nyinyi wenyewe mmemsikia Nandy ameimba, nikupe au nikupe au nikupe au. Yeye mwenyewe Nandy kaimba.
Yaani unaweza mpenzi wako akawa unamtext, anakutext anakuulizaje, babe, nije au? Are you serious there? Uje au? Unaweza ukamuuliza baby, utakula ndio tuondoke au tubaki? Ah, mimi sijui, wewe unaonaje, tule au? Alafu na pia unajua sisi wengine ni wanafunzi na bado tuna mitihani mingi. Hivi unajua kuna namna masomo yanatupelekesha sana wanafunzi. Wanafunzi tupo eh? Hivi unajua kuna namna wewe hapo unafanya safu ukajichanganya ukaingia kwenye venue ya special. Umeingia kwenye venue ya special alafu umekaa mbele kabisa na unafanya sapu. Ile umekaa pale mbele mwalimu anaona kabisa kijana unateseka. Anakufuata anakuuliza, kaka samahani, unafanya mtihani gani? Nafanya sapu. Ah, sapu sio venue hii, ni ile venue nyingine kule. Bora amalizie hapo, anasimama mbele ya darasa. Attention everyone. This room is not for supplementaries. Wanaofanya sapu wote tunaomba waende venue ile kule. Ile muda unatoka ndani ya chumba cha special na una sapu, afu ya ex yuko ndani, yeye anafanya special, wewe una sapu. Kuna namna wakati unaondoka moyoni moyoni anaimba nimekutana na ex wangu kafubaa mbwa yule. Jamani, asanteni kwa majina, naitwa Osmond Soka. Thank you.